Hebu sasa tuingie katika sekta ya uchukuzi ambapo wote ambao ni washikadau katika sekta hiyo ya uchukuzi wa umma hapa nchini Kenya, mtazamaji, wanafanya mkutano wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa magari ya umma hapa nchini, Bwana Simon Kimutai. Hebu tuwasikize.
And we are going to be working together as a team to see that the commitments that we made last week on Friday to the public, to the citizens of Kenya, are met, and we have no fear. We are standing together strong, together to fight corruption. And from the religious sector, we hope that we continue to pray, but be strongly engaged in the fight through our different platforms, through the churches, our pulpits, through the mosques, through the temples, and any other institution that is affiliated to us. So we hope that we are going to be moving. We've committed ourselves to both short, immediate actions or immediate areas that we are going to be working on. There are those immediate and short term and the long term. And we'll keep you updated on the same. Thank you.
Thank you, Father Mutie.
Can you come here?
Those details of the commitments, you'll see them in the communique. I hope each of you will get this document. They are appended so that he doesn't have to read the commitments. They are already listed sector by sector. We'd like to request the next leader to say a few words. We have Simon
Can you come here?
Kimutai. You can just exchange.
Naam, bila shaka mtazamaji, pale washikadau katika sekta ya uchukuzi wa umma wakizungumza, lakini ni taarifa ambayo tutaweza kuipata baadaye kwa kina, tuone pengine ni yapi walikuwa nayo ya kusema, na hasa hapa tunazungumzia ule mfumo wa BRT ambao unatarajiwa basi kuanza mwezi Februari, ambapo James Macharia, waziri wa uchukuzi, alitangaza kwamba mabasi 68 yatakuwa yanaingia humu nchini. Taarifa.